Mapenzi yao wazi kabisa kwa kushabikia Simba Sports Club. Na wengine wameenda mbali zaidi wakisema kwamba labda pengine za kupelekea wewe ukagawa mashabiki wako na kupoteza mashabiki ambao, kwa sababu tunaamini kuna wengine ambao wanakufuata, ambao wanakusikiliza na ni wapenzi wako sana kwenye muziki wako na mashabiki wa Young African. Wewe unazungumzaje kauli kwanza?
Ya, ni kwamba mshabiki ambaye sisi ni ujue Simba na Yanga ni wapinzani wa jadi. Kwa hiyo kama wapinzani wa jadi ni kwamba ni furaha pia. Mimi ndio maana nakuta mimi Tunda maana rafiki yangu Ajibu na Ajibu pia ni basi kama kwa hivyo basi hata Ajibu ningesema Tunda sio mwanangu mimi. Mbona mimi Yanga yeye Simba? Ah no, mpira lazima tukae tupate challenge. Ndio maana unakuta Simba na Yanga wanakaa sehemu moja. Kwa hiyo mimi nikishabikia Simba nimeshabikia Simba kwa mapenzi yangu, ni challenge wewe Yanga. Ndio maana hata nikienda kwenye show zangu nasema jamani, washabiki wa Yanga piga kelele, washabiki wa Simba piga kelele, na kwa kuona biti pale. Washabiki wa Yanga kwa wengi mimi naimbia Yanga kwa wakati huo. Kwa nikishakuwa kwenye show ambao mtu amelipa kiingilio chake, mimi naangalia washabiki ambao kwa siku hilo wameingia wengi wako wapi. Wakiingia wengi Yanga ule, oh, Yanga piga kelele, wote mzima Yanga, mwanangu naimbia Yanga. Kwa sababu wamekuja kufurahi na mimi. Kwa naimbia Yanga kwa wakati ule kwa sababu ndio katika competition yangu nani wapo wengi wamekuwa Yanga. Kwa hiyo Yanga sio kwamba eti mimi nikisema mshabiki wa Simba kwamba Yanga nitakuwa nimewagawa. No, tena ndo wanataka waje karibu na mimi wani challenge masiala, tutaniane nini, kwa sababu mpira sio vita, mpira ni sio uadui, mpira ni furaha. Ndio maana unakuta Simba na Yanga huwezi kuona watu wamepigana pigana mangumi mpaka mtu anadamu ameuana, hapana. Unakuta Simba na Yanga wanakaa jukwaa moja, wanashangilia pamoja, unakuta ndio maana kwenye mabanda umiza, unakuta Simba na Yanga wanakaa wana challenge. Huyo goli imeingia huku, mtu anafurahi. Ndio maana mambo uwanjani anashangaa uwanjani. Mtu akifika nyumbani kwake analo huyo sio mwana sports. Mwana sports anakuwa anashangilia na wenzake, akifika naye anaumia na lake. Lakini mtu mimi siwezi kumchukua kwa mwanangu, sio mwanangu Ajibu, sio mwanangu kwa sababu mbona Yanga. Still mshikaji wangu na tunataniana tukifika mimi na yeye, bwana jana sio ilikuwa hivi, poa hivi, yanaisha kila mtu na maisha yake. Kwa hiyo usimjaji mtu kwa sababu yuko kwenye timu fulani. Isifanye hivyo swala.
Sasa kumekuwepo na issue inaendelea sasa hivi kwamba baadhi ya watu ambao wanaandaa iftari wamekuwa wakiperform kitu ambacho pia Mufti amezungumzia kidogo kwamba si vyema kama mtu umeitisha iftari, umeandaa iftari kwa ajili ya kufutulisha ufanye mambo mengine ya kidunia. Wewe kama msanii unazungumziaje hii?
Bana, hii dini bana, hii ni dini. Tusitanie dini, dini ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo mimi nafikiri kama mtu anafanya vitu ambavyo havipo katika dini na mashekhe washaongea hilo swala, mimi si tumwachie Mwenyezi Mungu kwa sababu sisi hatuwezi kumhukumu mtu yeyote chini ya jua. Mwenyezi Mungu ndo anahukumu. Kwa hiyo unaweza kushangaa hata huyo mtu ambaye anamwambia mtu anamkosoa mtu ambaye ana perform katika nani, yeye ndo ana madhambi zaidi kushinda hata mtu ana perform, hata yule ambaye ana perform. Medi. Okay. Umeona? Kwa hiyo ni bora kwa mimi nafikiri mtu yote ambaye anafanya kitu kibaya ndani ya mwezi mtukufu, mimi nasikuwa kupona nasema astaghfirullah tu, lakini maamuzi kitu kikubwa maamuzi anao mwenyewe Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndo anatoa, lakini kuna haja ya kumwambia mtu kwamba hiki unachokifanya sio sahihi, hiki sahihi, lakini maamuzi yatoka kwa Mungu. Kwa kuperform masuala ya kidunia, kucheza katika nini na nini na nini, sidhani kama mimi sijasoma sana dini, lakini sidhani kama kitu kizuri, kwa sababu huu ni mwezi ambao unatakiwa uache kila kitu, tumfuate Mwenyezi Mungu kwa sababu ni mwezi mmoja tu na tunasamehewa madhambi yetu. Kwa hiyo mimi nafikiri ni kwamba tuache vitu vyote.
Wewe ni shabiki wa Simba, tuachane na Mo Hawad. Ni mchezaji gani ambaye umeona ameperform sana na vizuri zaidi kwenye msimu wa 2018 2019?
Mimi nikimtaja mmoja anakuwa naumia, lakini mimi wanangu Clatous Chama na Niyonzima Harun ni wachezaji wangu bora kabisa. Nikaona kwa yani kile kikosi nikaona tu Niyonzima yupo, Chama yupo, basi mimi na relax.
Tunda, kuna wachezaji ambao unaona anaendelea kucheza katika ligi kuu ya Tanzania na unaumia sana kusema huyu asingestahili kuwa hapa, yani ibidi ASM. Unaweza kuna ambao wapo kwa kwa na unaweza kwa mention.
Wapo mtu kama Ajibu, sio mtu kucheza hapa, ni mtu kucheza huko ligi kubwa zaidi za hizi. Ni mtu kama Clatous Chama, ni mtu mkubwa, ni mtu kama Manula ni bonge la nyanda katika msimu, kwa sababu katika ligi, katika msimu wa ligi ambao makipa hakuna ni msimu huu ilo miwili iliyopita, manyanda hakuna kabisa, yani manyanda ni viazi wengi kinoma. Yani manyanda ni wanafungwa magoli ambayo si stahili, lakini mtu kama Manula atakuwa best muda wote kwa sababu Ana juhudi, anajua kufanya anafanya kitu gani, ana technique nyingi kwa na pia ni mtu wa kusikiliza. Mimi Manula hadi mimi ananisikiliza. Hadi mimi tuna vipi pale jana ilikuwaje bana pale jana ulifanya hivi, ona mguu kushoto ule ulianza kukimbia kushoto. So kumbe hapoa. Anachukua kile anakuwa anatuma anaenda kufanyia kazi, sasa anakuwa bora. Lakini mtu akija kwa akifanya akiperform uwanjani, mwanza mshabiki akamwambia jana kuna kitu fulani ulikosea, wewe unajua nini wewe? Kwa hiyo sasa hivi watu mapafu sana na watu mtu na majipu humu. Watu wengi sana kucheza ligi kuu tu aje naye ndo Sterling. Kwa hiyo hiyo ndo inaharibu sana kwa sababu zamani watu walikuwa wanapiga sana mpira mwingi. Zamani watu wakapiga sana mpira. Enzi kina Shehan Rashid, enzi kina Machupa, enzi kina Matola, watu wakapiga kazi kweli. Unaona kabisa kazi inafanyika. Lakini ilikuwa nafikiri kama zamani zingekuwa awadi zipo mpaka leo kimeza kina Shehan. Leo sasa hivi Simba isingekuwa Simba, ingekuwa tunashiriki hata wapi huko.
Asante sana kaka. Thank you brother.